Title ya kesho katika msimamo na mtazamo kuhusiana na corona au chanjo ya corona. Katika ibada ya kesho utafahamu sababu ni kwa nini Mungu hatakusamehe kamwe ukichanjwa, kama chanjo ni 666. Kesho utafahamu sababu. Utafahamu sababu. Yaani kesho tutakwenda sasa kwenye sababu zenyewe kwa kusoma maandiko. Ni kwa nini Mungu hatakusamehe kamwe. Ndugu, dhambi zote, dhambi zote, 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 dhambi zote zinasamehewa. Zote, ukiwemo uzinzi, zote dhambi zinasamehewa. Ila dhambi ya kupata chapa haisamehewi. Haleluya. Dhambi zote, kama chanjo ni chapa, kama chanjo ni chapa, kama chanjo ni chapa, haina toba. Haina toba hata kama ulichanjwa bila kujua, haina toba. Haina toba. Kesho nitaingia kwenye maandiko. Kesho nitaingia kwenye maandiko. Nani waliowahi kufanya dhambi kama hiyo kiliwatokea nini? Haina toba. Lakini pia kesho tutafahamu uhusiano wa chanjo na ujio wa namba 666. Uhusiano wa chanjo na ujio wa namba 666. Kwa nini chanjo tunaihusisha na 666? Ni namna inavyokuja. Hatujasema ni 666. Lakini ujio, staili zake za kuja, staili zake. Na wasiwasi ni akili. Wasiwasi ni akili. Kwa hiyo kama kuna namna utajua 666 itakuja itakavyoanza, basi ni vyema pia mtu mwingine yoyote pia achambue anavyojua 666 itaanza. Ila wale wanaosema hatujui, sisi tunajua ni baada ya kanisa kuondoka. Hata likiondoka itaanzaje? Yaani utuambie tu itaingiaje? Kwa sababu kama kanisa halitakuwepo, kwa nini ingie kwa siri, kwa hila? Kwa sababu yenyewe yoyote, hata kama wewe umesoma kanisa litakuwa limenyakuliwa. Kwenye Biblia imeandikwa itakuja kwa hila, itakuja kwa siri. Sasa kama wote watakaobaki ni wa dunia, kwa nini ije kwa siri? Itakuwa inaogopa nini? Atainuka mpinga Kristo, atapinga Wakristo wepi? Atapinga Ukristo upi?
Kwa hiyo hata unayetaka kufafanua kwamba mpinga Kristo atakuja baada ya kanisa kunyakuliwa, hatuna shida. Kanisa mtanyakuliwa kabla ya mpinga Kristo, kabla ya dhiki kuu. Kuna watu tunajua tutapita kwenye dhiki kuu, iwe ni kanisa au ni wapagani, iwe sisi ni kanisa au sisi ni wapagani, ila kuna watu tunajua tutapita katikati ya dhiki kuu. Mwingine yeyote unayejua mtanyakuliwa, tusaidie. Namba 666 itakujaje? Kwa sababu katika Ufunuo 13 mstari wa 18 Biblia inasema hapa ndipo penye hekima, mwenye akili ndiye atakayetambua namba hii, kwa kuwa ni namba ya kibinadamu, lakini inahitaji mwenye akili, inahitaji mwenye hekima, ni ya kibinadamu. Amen.
Amen, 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 amen.
Sasa sisi wapagani, watu wache tuujadili upagani wetu, kwa sababu tunaona ni kama hii ndio wakati wa dhiki kuu tunaoingia. Watu ambao tuliamini tutapita kwenye dhiki kuu, tuliamini. Najua mliokuwa mnanisikiliza zamani miaka ya nyuma kidogo kule, kweli mchungaji anahubiri hivi nini? Kanisa itapita kwenye dhiki kuu. Sasa ndo hii kwa mimi mpagani naihusisha, inaweza ikawa ni hii, isipokuwa alhamdulillah duniani hatujaiba. Kama sio hii, alhamdulillah duniani hatujaiba, hatujadhulumu cha mtu, na bado tunasikia wengine wapone walepo raha kama tunavyokula raha.